Na tuangazie kauli ya ADAK. ADAK ni kamati ambayo inapiga jeki vita dhidi ya dawa za kutitimua misuli. Kwa hivyo nazungumziaje, maanake katika mashindano yale ya kuteua kikosi cha Kenya, ADAK walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba angalau wale ambao watateuliwa watakimbia wakiwa hawaja tia dawa mwilini, dawa ambazo zimepigwa marufuku katika ulingo wa riadha. Kwa hivyo tusikie kauli zao huku wanariadha wa Kenya wakijiandaa kwa mashindano haya ya dunia kule Tokyo, Japan. Wanariadha wa Kenya wapo vipi katika viwango vya utumiaji wa dawa zilizopigwa marufuku?
It is always sad. It's always sad for me as a person, and I'm sure indeed for this country. But we treat each case at a time, and we will continue to defend the Kenyan clean athletes. Yes, because there are many Kenyan athletes. So one off will not distract us from doing the work we are doing. No, neither will be deterred. So we'll continue to do what we are doing and make sure that most of our athletes understand where they are and the position that they hold in this world, and that they carry the image of this country, and therefore they must continue to win, to compete and win clean. Yes, the fight against doping is capital intensive. We need a lot of resources, and the government has been gracious enough to grant us these resources. We are still looking forward that the budget will be enhanced so that we can have a bigger coverage, not just within athletics, but all the other disciplines as well, because they also matter. Yes.
Naam, si